Faida, mambo vipi? Natumai uko poa, au sio bwana? Ukiwa unaendelea kuzihesabu zile siku chache ambazo zimebaki kumaliza mwaka 2022. Nikushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare na kulike, lakini hata kwa wewe pia ambaye unatazama na kutoa support ya kutosha katika channel yetu ya Rafiki wa Faida. Star wa muziki wa Bongo Flava na mwigizaji pia ambaye anafahamika kwa jina la Lulu Diva, Sex Diva, kupitia kipindi cha Fresh Weekend cha Wasafi FM alifanya mahojiano siku za hivi karibuni na kuulizwa maswali mbalimbali. Miongoni mwa ishu ambazo Lulu Diva ameulizwa na kina Motown Sanya katika kipindi chao cha Fresh Weekend ni pamoja na tuzo ambazo alipata siku za karibuni, kwamba waja wanauliza Lulu Diva, mbona tuzo ambazo umepata? Alipata tuzo takriban mbili hivi, lakini mashabiki wanasema mbona hizo tuzo ni kama tuzo za mchongo, amenunua, sio kwamba ana kazi nzuri ambazo zimefanya vizuri kivile. Umeona bwana, jibu ambalo Lulu Diva ametoa kwenye kipindi cha Fresh Weekend cha Wasafi FM ni kwamba Lulu Diva amesema amekuwa ni tofauti na kipindi kile ambavyo anaanza. Sasa jibu la Lulu Diva kwenu nyie marafiki zangu wa faida lipo sawa, kwamba zile tuzo ambazo alipata, zile tuzo zile kutoka Zambia, Zimbabwe sijui hivi, tuzo zake mbili kama sio mbili tatu hivi, tuzo nzuri kabisa. Je, Lulu Diva kwa mwaka 2022 ana smash hit gani ambayo kiukweli inamfanya kupata tuzo? Okay, lakini mbali na hayo pia ameulizwa ishu yake yeye, ukaribu wake na malkia wa taifa Wema Sepetu, Tanzania sweetheart. Umeona bwana, mpaka anataka kuchapia chapia bwana, mpaka naogopa. Umeona eh? Ameulizwa ukaribu wao sasa hivi na Wema Sepetu kama sio sawa na kipindi kile pale. Vipi, what happened? Amesema wako poa tu, ni kwamba sasa hivi kazi zimekuwa zina bana bana. Lakini issue nyingine pia Lulu Diva ambayo ameulizwa ni kuhusiana na issue za uchawi. Imani za kishirikina kwenye kazi zao za uigizaji huko sasa hivi kama tunavyojua bwana Lulu Diva ni muigizaji pia kupitia tamthilia ya Jua Kali. Umeona, kwa wale ambao wanafuatilia picha review hapa na Rafiki wa Faida, umeona bwana eh? Tunamtizamaga hapa Vivi kwa uzuri zaidi. Amekuwa ni mtu wa kulia sana kule Jua Kali. Akaulizwa vipi, je, kwenye maisha ya kawaida pia Lulu Diva ni mtu wa kulia? Amesema sana, analia sana. Ameshawahi kutenda sana na ameshawahi kutendwa pia. Umeona bwana. Lakini mbali nayo pia kwa mwaka huu hapa 2022 Lulu Diva amekuwa na matukio makubwa sana. Umeona, ambayo yamemuumiza. Ikikumbukwa pia Lulu Diva kuna picha zake za utupu ambazo zilivuja. Lakini ambaye alivujisha pia inasemekana kwamba ni mtu wake wa karibu ambaye alikuwa anamwamini kinoma, na ni mtu ambaye alikuwa amepanga kufunga ndoa siku za hivi karibuni. Umeona, baada ya ile tukio Lulu Diva inasemekana alikunywa sumu, alikuwa anataka kujiua. Na watu ambao walikuwa karibu kwa kipindi kile pale ni Wema Sepetu ambao kina Mo Sanya walimuuliza kwamba mbona sasa hivi ukaribu haupo. Hii ni RF Entertainment, mimi ni mtu wako wa faida, naitwa Rafiki wa Faida, wewe ni mtu wangu wa faida. Usiache kusubscribe, kushare na kulike kwa marafiki zako wa faida zaidi.